Utaratibu ambao utasababisha watu wanaosimamia. Mheshimiwa Kakobe anaingia.
Umpause kidogo aingie.
Okay. Mheshimiwa Kakobe, Mchungaji Kakobe, karibu. Karibu sana. Karibu sana Mchungaji Kakobe. Karibu sana Mheshimiwa. Tunashukuru kuwepo kwa Mchungaji Kakobe, mpambanaji wa haki ya Watanzania wote. Karibu sana mchungaji. Ndugu zangu, sheria au mswada uliopitishwa ndani ya bunge unaeleza kwamba ili, nimeambiwa hapa, nimesahihishwa kwamba ni Askofu Kakobe alioingia hapa. Kwa hiyo tumtaje kwa wadhifa wake Mheshimiwa Askofu Kakobe, karibu sana. Mswada uliopitishwa unaeleza kwamba katiba inaweza ikapitishwa kwa kura za theluthi mbili katika kura ya kwanza. Kama haujapita itapigwa kura ya pili. Utapita ile katiba itapita ikiwa theluthi mbili za kura zimeikubali upande wa Zanzibar na upande wa Tanganyika. Kama mara ya pili haujapita bado, itapigwa kura ya tatu. Kwa hiyo utapitishwa kwenye kura ya tatu kwa simple majority. Maana yake kwamba ikiwa wapiga kura 50% pamoja na mmoja zaidi wanaweza wakapitisha katiba ile. Hata katiba ya sasa inaeleza katiba haiwezi ikabadilishwa isipokuwa kwa theluthi mbili za wabunge wote. Lakini mswada huu unavunja hata katiba ya sasa. Mheshimiwa Mbatia ataeleza kwa nini wamepitisha mswada huu, malengo yao ni malengo gani. Ndugu zangu hapa wamezungumza swala zima la ushiriki wa Zanzibar. Tatizo letu la muungano ni kwa sababu kwa muda mrefu serikali ya muungano imekuwa haiheshimu serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na Wazanzibari kwa ujumla. Hilo ndiyo tatizo limekuwa na kero kubwa katika muungano wetu. Sasa tumeelezwa, wabunge wameeleza, wananchi wa Zanzibar hawakushirikishwa kutoa mapendekezo yao. Lakini sio wananchi tu wa Zanzibar, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwezi wa 5 ilipelekewa mswada wenye vifungu 6. Serikali ya Zanzibar ikatoa mapendekezo yake. Lakini mswada uliopelekwa bungeni una vifungu 11. Vifungu 5 vimeongezwa na vifungu vyote vyenye mambo muhimu ikiwa ni pamoja na tume ya katiba kusitishwa katika wakati ambapo itawasilisha rasimu ya katiba bungeni. Wazanzibari walikuwa hawana taarifa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa imekubaliana na serikali ya muungano kwamba tume ya Warioba imalize kazi yake baada ya kura ya maoni.
Sasa kuiziba mdomo tume ya Warioba, mswada huu unasema kwamba tume ya Warioba itavunjwa mara tu baada ya kuwasilisha rasimu ya katiba kwenye bunge la katiba. Kama hiyo haitoshi, wamemdhalilisha makamu wa pili wa rais. Waziri mkuu kampigia simu kwamba njoo bungeni, yeye ana kikao cha Baraza la Mapinduzi. Akasema sina muda. Akasema bwana, pana jambo zito, alau kesho asubuhi uje. Kaenda kule akaulizwa, je, tuliwapelekea barua na tukawaletea mswada? Makamu wa pili wa rais kajibu ndiyo, na tulitoa mapendekezo. Hana habari mswada unaojadiliwa una vifungu vingine vitano ambavyo yeye hajaviona. Matokeo yake, mtani wangu make makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mzaramo, mtani wangu amekuwa kichekesho Zanzibar. Wamemdhalilisha, anaonekana hasomi, hatazami chochote, akielezwa hili yeye anaitikia tu. Wamemdhalilisha vibaya hata mwana CCM mwenzao. CCM wabaya hawa. Moto moto moto! Na ndugu zangu, swala la kuvunja tume ya Warioba halikubaliki. Lazima tume ya Warioba iweze kuwasilisha na iweze kutetea rasimu ya katiba itakayowasilishwa kwenye bunge la katiba. Ndugu zangu, chama chetu, chama cha CUF, kinasimamia haki sawa kwa wote. Kama mswada huu utakuwa sheria, hatuna sababu ya kuendelea na mchakato wa katiba hii, kwa sababu haitakuwa katiba inayotokana na wananchi wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapata katiba inayotokana na wananchi wenyewe. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mchakato wa katiba uwe ni mchakato utakaolinda maslahi ya wananchi. Katiba ya nchi itokane na matakwa ya wananchi wenyewe. Tupate katiba itakayotetea haki sawa kwa wananchi wote. Tupate katiba itakayohakikisha rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Namkaribisha Mheshimiwa Mbatia aweze kuendelea na mchakato wetu huu wa kueleza msimamo wetu. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana Profesa. Wana wa Jangwani, wana Dar es Salaam, makofi kwa Profesa Lipumba, mwenyekiti wa CUF. Asante sana. Wakati profesa anaendelea, amefika hapa kiongozi mwingine, askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Tunampa mpaka dakika 4 aweze kutoa salamu za mshikamano pia kabla ya viongozi kuendelea. Mheshimiwa Askofu Kakobe, karibu sana.
Lakini nikisema katiba, nyinyi mnaitikia ni mali ya wananchi. Katiba! Katiba! Nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilikuwa nahitaji mambo fulani nipate ufafanuzi, kwa sababu awali ilijulikana kwamba mkutano huu ni mkutano wa wapinzani. Sasa nikaogopa, maana mimi sio mpinzani, ikabidi nipate ufafanuzi vizuri kwamba ni mkutano kweli wa wapinzani au ni mkutano wa Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yetu? Nilipopata ufafanuzi kwamba ndivyo ilivyo, sasa naomba wakati napoanza, wote wanaoandaa mikutano kama hii, nasikia inakwenda Arusha, inakwenda Zanzibar, tusizungumze ni mkutano wa wapinzani, mtakosa watu kama mimi. Lakini tuzungumze watu wenye mapenzi mema na nchi yetu, wanaotaka katiba iwe, ambao wanataka katiba iwe ya wananchi, wajitokeze katika mkutano. Nilipopata ufafanuzi ndio maana nimekuja. Sasa baada ya hilo, tujiepushe na siasa nyepesi zinazozungumza kwamba katiba hata ikibadilika njaa yako bado inabaki pale pale. Hiyo ni siasa nyepesi, ni uongo wa mchana kweupe. Lazima tufahamu katiba hii tulionayo ambayo ina umri wa karibu miaka 40 ndiyo ambayo inanifanya mimi niwe na uhuru wa kuabudu. Sasa kama tunaacha mambo yalivyo, sina hakika mimi mwenyewe kwamba uhuru wa kuabudu utaendelea au hautaendelea. Ndio maana kila mmoja lazima afuatilie kujua inakwenda namna gani. Sio hilo tu, lakini katiba ya kweli huwa inaanza na maneno sisi wananchi, we the people. Ndio katiba ya kweli inaanza hivyo. Lazima iwe katiba ambayo ni sisi wananchi tunasema. Wananchi ndio tunamweka rais, wananchi ndio tunaweka wabunge, wananchi ndio tunafanya serikali ipate kuweko. Sasa baada ya kujua hivyo, sasa mimi nikawa na wasiwasi mkubwa baada ya mswada huu wa sheria kupitishwa kiubabe ubabe, na wasiwasi huo ndio umenifanya nifike hapa, kwa sababu huku mbele tunakokwenda kuna kitu kinaitwa bunge la katiba, na kwa namna ilivyo mswada inaonekana sasa chama tawala ndio kitakuwa kina watu zaidi ya nusu katika bunge la katiba. Makundi ya jamii kama sisi tunakuwa tuko ovyo ovyo tu. Sasa hatuna uhakika kama CCM inaamini dini au haiamini. Kwa hiyo kwenye bunge la katiba hatujui huko wataenda kuleta mambo ya China wasioamini dini au namna gani. Ndio maana lazima tuwe na uwakilishi mzuri wa makundi ya jamii katika hilo bunge la katiba. Lakini kwa namna mswada ulivyo, uwakilishi huo haupo. Sasa niseme hivi ninavyomaliza, niseme kwamba sio siri, wakati zoezi hili lilipoanza, chama tawala CCM ilikataa kata kata pamoja na serikali yake kwamba katiba isibadilishwe. Waziri wa Katiba na Sheria na kila mtu aliyezungumza alikataa. Ni Jakaya Mrisho Kikwete peke yake alipiga kifua akasema hapana, tufanye zoezi hili tupate katiba mpya. Tena minong'ono mingi ilikwenda kinyume naye, mpaka choko choko chungu mzima zikawepo kumshambulia kwamba amefanya makosa. Sasa nachosema ni hivi, hapa ndipo kwenye mtihani mwingine wa Jakaya Mrisho Kikwete. Ulianza vizuri Jakaya Mrisho Kikwete, ukaenda tofauti hata na wana CCM wenzako, kwa sababu ulikuwa na mapenzi mema na nchi yetu. Sasa huu ndio mtihani mwingine. Ukisaini mswada huu umeshindwa mtihani, kwa sababu ili kuonyesha wewe tangu mwanzo ulikuwa kweli na dhamiri ya katiba ya Watanzania. Sasa angalia kundi lote hili na watu wote hawa tuko kinyume na mswada huu, halafu wewe unasaini, tutajua kumbe tangu mwanzo hukuwa na nia njema. Kwa sababu hiyo mimi natega masikio nisikie siku ile umesaini mswada, najua kumbe ilikuwa danganya toto.
Katiba! Asante sana.
Asante sana Askofu Zakaria Kakobe kwa hotuba yako ya salamu za mshikamano. Katiba moto moto moto! Asante sana wananchi, makofi makubwa kwa askofu. Baada ya hapo sasa nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa James Francis Mbatia mbunge aweze kuzungumza. Mheshimiwa, karibu sana.
Ndugu zangu wa Tanzania wanaotusikiliza, habari za jioni. Nitasema kwa kifupi na kwa ufasaha. Kwa nini katiba? Kwa nini kuna hofu kwenye jamii? Kwa nini bungeni wanasema kanuni hazikufuatwa? Tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka leo hii, sheria ambazo zimeandikwa ni chache kuliko ambazo hazijaandikwa, na zile ambazo hazijaandikwa inabidi kutumia hekima na busara, na sio swala la kanuni wala katiba. Na ndiyo maana kila siku asubuhi bungeni kanuni ya 31 inasema, anasema dua, utuongeze hekima na busara sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yote yanayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Hatusemi tunamwomba Mwenyezi Mungu tutumie kanuni wala tutumie katiba, la hasha. Kitendo kilichofanyika bungeni tarehe 5 ni kitendo ambacho hakikutumia hekima na busara, inakataa kabisa kabisa kwa mtu yeyote yule mwenye akili timamu. Ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu tujalie hekima na busara, na ukishaweka utaratibu usipoufuata inakuwa ni fujo. Na ndio maana tuko leo hii hapa. Wenzetu wa Syria kuna mgogoro mkubwa, mauaji yako Syria. Obama alipotaka kuipiga Syria, Putin akamwambia hapana, tuje kwenye meza ya maridhiano ili tusimwage damu ya Wanasyria. Ukiangalia Zanzibar, mfano hapa kwetu tu, mwaka 2009, mwaka 2009 tarehe 5 ya mwezi wa 11 kama sijakosea, siku ya Alhamisi, wakati Rais Karume, Amani Karume walipokaa na Maalim Seif Sharif Hamad, wakazungumza watu wawili, wakaridhiana namna gani waiongoze Zanzibar. Baada ya kuridhiana, sheria zikafuata baadaye. Ndio maana tunasema katiba ni tendo la maridhiano, sio tendo la kibabe kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi. Halikubaliki kabisa. Ukiangalia, ukianza, haikuanza juzi. Mwaka 1933 kule Uruguay, nchi za Latin America, tarehe 26 ya mwezi wa 12 siku ya Jumanne, walipokaa na kufanya maamuzi ya tabia kuu nne za dola, ambapo ni ardhi, watu, mamlaka pamoja na mahusiano, rights and duties of state, zimeendelea kuwepo kwamba suala au tendo la kuandika katiba, tendo la kuunda dola ni tendo la maridhiano, sio tendo la kibabe. Na ndio maana tuko hapa tunasema Tanzania kwanza, vyama baadaye.
Na hili unaweza ukaona hata ndugu zetu hapa Kenya kwa mfano. Kenya KANU haipo, lakini Kenya ipo. Angalia hata NAKI ilipoingia madarakani, NAKI imeyeyuka, Kenya ipo. CCM itayeyuka, Tanzania itabaki. Tunaiangalia Tanzania kwanza, vyama baadaye. Kwa hivyo hili ni tendo la maridhiano. Hata mgogoro uliopo swala la muungano, juzi leo Jumamosi, juzi Alhamisi, kwenye kipindi cha TBC, waziri wa mahusiano na uratibu baba yangu Mzee Stephen Wasira anasema rais akisaini, asiposaini mswada huu basi Tanzania itaingia kwenye mgogoro wa kikatiba. Anasema alisoma ibara ya 97 ya katiba hii. Anasema eti asiposaini ukarudishwa bungeni, wabunge wakaurudisha kwa theluthi mbili, ni basi kutakuwa na mgogoro wa kikatiba. Ni shauri tu, nimesomea utaalamu wa masuala ya namna ya kumanage riski za aina mbalimbali. Kwanza leo hii tunapozungumza hapa, tuko kwenye mgogoro wa kikatiba. Leo hii wenzetu wa Tanzania Zanzibar Mwalimu Seif walipokutana na Karume wakazungumza mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar hii hapa, ambapo katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 iliyoanza kutumika tarehe 12 ya mwezi Januari siku ya Jumamosi mwaka 85. Wakati katiba hii walipofanya marejeo mwaka 2010, mabadiliko makubwa. Ukisoma kwa makini ibara ya pili a kubwa inampa mamlaka rais wa Zanzibar kuigawa Tanzania Zanzibar. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya pili, mamlaka hayo ni ya rais wa Jamhuri ya Muungano. Ukirejea tabia kuu nne za dola, tayari rais wa Zanzibar ameshamnyang'anya rais wa Jamhuri ya Muungano mamlaka yake. Tayari tuko kwenye mgogoro wa kikatiba tunapozungumza leo hii hapa. Sasa badala ya kuendelea na migogoro migogoro migogoro, na anaotangaza mzee Wasira, nimwambie mgogoro upo tayari, na ndio maana hatutakubali, lazima tupate katiba mpya kwa gharama yoyote ile, na tutapata katiba mpya. Na huu mchakato haukuanzwa na Chama cha Mapinduzi tu, wa kweli tu. Mwaka 91 tarehe 12 ya mwezi wa 6 siku ya Jumatano, maazimio ya Diamond Jubilee, wakati mzee Mabere Nyaucho Marando, wakina Anthony Bahati Kalisti Kom, tumekutana Diamond Jubilee na wazee wengine walioko hapa kujadili namna gani ya kushinikiza serikali hii kupata katiba mpya. Ni mchakato zaidi ya miaka 22. Leo hii Chama cha Mapinduzi kama wana wasiwasi na kuendelea kutawala, kama wana wasiwasi na swala la nani achukue madaraka, wanang'ang'ana na swala la serikali mbili, serikali mbili. Rasimu imezungumzia serikali tatu. Lakini kwa nini tunazungumzia serikali mbili, serikali tatu, muungano wa mkataba, serikali moja? Kwa nini hatuzungumzii maudhui mengine ambayo ni muhimu? Tunazungumzia mamlaka kutokana na ubinafsi. Lakini niwaambie leo hii duniani tunaangalia ubora, hatuangalii wingi. Ubora, quality. Na quality hii unaweza ukaiona. Angalia Marekani. Marekani watu weusi ni wachache, lakini Obama 2008 ameingia Marekani, japo yeye ni mweusi, wa Marekani weupe wakaangalia ubora wake, uwezo wake. Ukitaka kusimamia mabadiliko popote pale, lazima uwe na uwezo mpana wa kiakili, uwe na maarifa mapana, na uweze ukajua kwamba mabadiliko haya yana manufaa gani kwa miaka 50, miaka 100 ijayo. Tatizo tulilonalo leo hii nimeliona hata bungeni, niwe mkweli tu, Tunafikiri kana kwamba tunatengeneza katiba kwa ajili ya kizazi cha leo. La hasha. Tunatengeneza katiba kwa miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo. Sasa nimshauri Rais Kikwete, ushauri wa bure tu, kwamba kwa kuwa alipotamka kuhusu swala la katiba na mchakato ukaanza, ulipogota mwaka 2011 alifanya mazungumzo na makundi mbalimbali katika jamii. Lilikuwa ni tendo la maridhiano. Alifuata utaratibu wa hekima na busara na tukavuka pale. Tume ya Warioba ikafanya kazi yake nzuri sana na tunaipongeza. Na leo hii na alisaini ule mkataba, ule mswada, akaurudisha bungeni ukafanywa mabadiliko kwenye masuala ya kumanage risk, namna ya kupambana na majanga, na hili ni janga. Anasema yao, mnakaa kwenye meza kwanza, mnaridhiana, sheria inafuata baadaye. Tena ni kuhitimisha tu. Leo hii akikubali kukaa meza ya mazungumzo, ndio maridhiano, mnazungumza, mnapita mswada bungeni, unafanyiwa mabadiliko, unafanyiwa rejea mpya, mchakato unaendelea. Hatuzungumzii maudhui sasa, tunachozungumzia ni mchakato kwanza. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye dhamana leo hii ya kuongoza, waone kwamba mchakato huu sio wao, ni wa Watanzania wote. Mchakato huu sio wa Chadema, sio wa CUF, sio wa NCCR, sio wa NLD, ADC, sio wa UPDP, ni mchakato wa Watanzania wote. Na ili tuweze tukavuka, tukikaa kwenye meza ya mazungumzo, mnaweza rais akasema sawa, sisaini, kimya, yeye ni amri jeshi mkuu. Hapana, na urudisha bungeni. Anaweza akasema hapana, na saini vile vile, lakini naurudisha bungeni ukafanywa amendment. Unaweza ukaja na majawabu zaidi ya 1000. Huyu anatoa wazo lake, huyu anatoa wazo lake, huyu anatoa wazo lake. Ndio maana tunasema kila fikra ya Mtanzania isikilizwe. Hakuna mtu mwenye hati miliki na mawazo, hati fikra. Watanzania wanahitaji maisha yao. Wanaosema eti katiba haitakuletea, Askofu Kakobe kasema hapa shibe, sio njaa na nini, sio kweli, kwa sababu ukisoma rasimu hii inaonyesha bayana ya kwamba hata kwenye mitaala lazima somo la katiba lifundishwe, ndilo nalopigania Watanzania wawe na mpana wa kifikra na kiakili na kiuwezo. Sasa tunahofia nini? Ukisoma ile ibara ya 5 tunu kuu 7 za taifa ya rasimu ya katiba, ya kwanza utu, utu wa kila Mtanzania, uzalendo, uadilifu, umoja, uwajibikaji na lugha ya taifa ambayo ni Kiswahili. Tusikubali ndugu zangu kuendelea kuiga utaratibu wa mataifa mengine ya Afrika, eti kwamba lazima watu wafe maelfu kwa maelfu ndio tukae meza mazungumzo. Na nashauri wakati huu ningekuwa ni wakati mzuri kuliko wakati wote. Angalia majirani zetu yanatokea mambo gani? East Africa kunatokea nini? Rwanda, Burundi kukoje dhidi ya Tanzania? Kenya tufanya namna gani? Uganda wanatufanya namna gani? Ni wakati wa taifa la Tanzania kuwa na muafaka wa kitaifa ili tulinde taifa letu, tulinde ardhi yetu, tulinde rasilimali zetu kuliko mwingine wowote ule katika historia ya Tanzania. Ndio wakati wa Tanzania. Angalia East Africa. Tanzania tuna kilomita za mraba zaidi ya 900,000. Wenzetu wa Kenya 300,000 kama 80,000. Uganda 241,000. Burundi 27,000. Rwanda 29,000. Tanzania ni kuliko nchi nyingine zote hizi nne za Afrika ya Mashariki. Hata tunao akili, tunazo, watu waliobobea wapo. Hizo nini? Hapana, tuiambie CCM hapana, meza ya maridhiano kwanza, na hatutaki lolote zaidi ya hapo. Ndugu zangu, kwa Uwezo huo wa kutafakari mambo kwa namna yake. Kila neno linazaa neno jingine. Kuna wengi wamezungumza lugha za ajabu ajabu, lakini wanasema siku zote simple minds discuss people. Ninawasamehe kwa sababu uwezo wao ndio huo. Sisi tujadili maslahi ya Watanzania wote. Na nasema hivyo kwa nia njema tu. Bunge mali ya Watanzania. Bunge haliwezi likaizaa katiba. Katiba inatakiwa itokane kwa Watanzania, ndio ukuu wa katiba wenyewe. Tangu lini bunge mtoto wa katiba, serikali mtoto wa katiba, mahakama mtoto wa katiba? Tangu lini kimaumbile ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu mtoto akamzaa mama yake? Mama ndiyo anazaa mtoto na sio mtoto anamzaa mama. Katiba hii ilitungwa na watu 20 tu, watu 10 kutoka bara na 10 kutoka Zanzibar mwaka 1977, na ikaanza kutumika tarehe 2, tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 1964, siku ya Jumanne, ndipo katiba hii ilipoanza kutumika, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mwaka wa 1977, mwaka 1977 ilipoanza kutumika tarehe 26 mwezi wa 4 siku ya Jumanne mwaka 1977. Lakini yote yaliyoko huku ndani sawa, ndio mara ya kwanza Watanzania tumepewa ruhusa ya kuandika katiba mpya katika historia. Tusipoteze haki hii, tusikubali yoyote apore haki hii. Turudi kwenye meza mwafaka wa kitaifa, meza ya mazungumzo, na naamini pamoja tutashinda. Pamoja tuweke tofauti zetu zote pembeni, tuangalie katiba kwanza kwa maslahi ya Watanzania wote. Pamoja naamini tutashinda, na ndicho tunachotafuta ndugu zangu. Ombeni Watanzania chonde chonde, tutumie hekima na busara. Penye wazee hapaharibiki neno. Tuwatafute viongozi wetu wa dini, dini zote, na naomba tuje kwenye meza. Tumwombe Mwamba Mapengo aje kwenye meza, tumwombe Dr. Alex Malasusa aje kwenye meza, Dr. Kakobe aje kwenye meza, Mufti aje kwenye meza, Shura ya Maimamu aje kwenye meza, vyama vya siasa navyo vyote tuje kwenye meza. Watanzania turidhiane. Katiba ni tendo la maridhiano, ni tendo la kisiasa. Katiba ni Watanzania wote na sio kikundi cha wachache kwenye jamii, na pamoja tutashinda. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Kaeli Mbowe aje moja kwa moja kabla tujapoteza muda zaidi kwenye jukwaa hili. Mheshimiwa, karibu. Haki, haki, Peoples, NCCR. Nikisema pamoja tutashinda sote kwa pamoja. Nyosha mkono wote kwa pamoja nawe. Wote nyosha mkono hivi. Nyosha mkono wote tushiriki. Watanzania wote. Nikisema pamoja nasema tutashinda pamoja. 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 Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa sana wana wa Dar es Salaam, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, nazungumza naye mzungumzaji wa mwisho nikitambua kwamba nazungumza na mamilioni ya Watanzania wanaotusikia kupitia ITV na Radio 1. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, katika kudai haki, kosa kubwa kuliko yote katika haki ni woga. Kwa hiyo pamoja na mazungumzo yote mazuri yaliyozungumzwa na viongozi wenzangu, naomba ku underline, hatutaipata katiba mpya tukiendelea kuwa taifa la watu waoga, taifa la watu wenye hofu, taifa ambalo halijui kudai haki zake.
Tafrani ya Dodoma tulizungumza kama viongozi wa siasa, tukasema hoja ya katiba sio hoja ya wanasiasa, ni hoja ya Watanzania wote. Tukatambua nje ya bunge wako Watanzania wenzetu wa makundi mbalimbali wenye akili nyingi sana, wengine kuliko wabunge, wenye hekima nyingi, wenye mapenzi mema na nchi yetu. Ni lazima makundi haya yashirikishwe kikamilifu katika mchakato wa kuipata katiba mpya, na makundi haya yana uwezo wa kutupatia katiba bora. Tulikutana viongozi wa vyama vitatu ambavyo vilikuwa vina wabunge bungeni, tukaamua kuvishirikisha vyama vingine vya siasa kwa sababu tunaamini wote katiba ya nchi ni zaidi ya vyama vya siasa. Tuliamua kushirikisha makundi mengine yote. Tumewaona wenzetu wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari wakiwemo wa serikali. Tumewaona jukwaa la katiba. Tumewaona baraza la Waislamu kwa maana ya shura ya maimamu. Bado tunatafuta fursa ya kukutana na viongozi wenzetu wengine wa dini nyingine, viongozi wa TEC, viongozi wa CCT, yani Christian Council of Tanzania, viongozi wa Pentecostal Church of Tanzania ambako leo mmoja wao Mheshimiwa Kakobe yuko hapa. Tumekutana na kundi la walemavu, tutakutana na kundi la wafanyabiashara, kundi la wakulima, wahadhiri wa vyuo vikuu, wanafunzi, walimu wa Tanzania wote wenye imani kwamba taifa letu linahitaji kupata katiba ya pamoja kutibu majeraha ya nchi yetu. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, wananchi wa Dar es Salaam, tumejadiliana sasa, tunaona tatizo liko wapi, tunakwenda vipi mbele, tunakwenda vipi mbele kutatua tatizo ambalo tumekutana nalo, kwamba wenzetu ndani ya serikali hawajaona umuhimu wa pamoja, hawajaona umuhimu wa kushikamana kutibu majeraha ambayo taifa letu leo tunayaona. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, tunaona migogoro ya kiimani leo inatokea Tanzania. Wenzetu Waislamu na wenzetu wa Kristo wanavutana katika baadhi ya maeneo. Haya ni majeraha ya taifa, lazima tuyatafutie tiba ya pamoja. Tunaona wakulima na wafugaji wanapambana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari tuna katiba ambayo inaleta majeraha katika taifa. Ndugu zangu, sasa naomba kwa dakika chache zilizobaki nizungumzie namna ya kwenda mbele kwa mujibu wa mambo ambayo tumezungumza na viongozi wenzangu na kukubaliana. La kwanza, tutaendelea kushirikisha makundi mengine yote yaliyo nje ya siasa kutetea mchakato wa katiba uwe mchakato shirikishi, uwe mchakato wa maridhiano, uwe mchakato wa kujenga na mchakato wa kutibu majeraha yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuyaona makundi haya wakati wowote ule kadiri muda unavyokwenda. Lakini la pili, kwa sheria iliyopitishwa kibabe Dodoma, kwa sheria iliyopitishwa kwa ushabiki wa vyama vya siasa, vyama vyetu vya siasa havitaendelea kushiriki mchakato huu wa katiba hadi sheria hii itakaporekebishwa. Kama sheria hii haikurekebishwa, hatutashiriki bunge la katiba, hatutashiriki katika sheria nyingine yoyote inayohusiana na utengenezaji wa katiba mpya ikiwemo sheria ya kura maoni. Tutaingia bungeni, tutatumia kila mbinu inayowezekana duniani ili kuhakikisha kwamba tunapaza sauti zetu na zinasikika duniani kote kwamba mchakato wa katiba wa Tanzania ni mchakato usioshirikishi, mchakato usiokuwa na haki. Ndugu zangu wa Tanzania, leo tulikusudia tufanye maandamano makubwa, tukikusudia kuhamasisha Watanzania wenzetu katika maandamano haya. Jeshi la polisi lilizuia maandamano likinyima haki ya msingi ya kikatiba ya wananchi kuandamana kuonyesha hisia zao. Tunapenda kuambia wenzetu wa jeshi la polisi, hatutaendelea kuwa kondoo wa namna hiyo wa kuzuiwa na kukubali na kupiga magoti na kulia. Ndugu zangu wana wa Dar es Salaam, maandamano ni haki ya kikatiba, ni haki ya wananchi wote. Kama vile unapoandamana kupongeza na una uhakika una ruksa ya kuandamana.
Tunalaani mchakato wa katiba kuhojiwa na chama kimoja, na naomba kwa niaba ya wenzangu wote kutangaza tarehe 10. Naomba Tanzania nzima inielewe. Tarehe 10 mwezi wa 10, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, tarehe 10 mwezi wa 10, tunatangaza ndio siku maalum ya taifa letu ya kudai haki ya katiba mpya. Tunawapa watawala muda wa wiki 2.5 kutafakari kwa makini kauli yao. Hatuji hapa kumwomba Rais Kikwete atuite kwenye mazungumzo, kwa sababu tulishakwenda Ikulu, tumeshazungumza Ikulu na mawaziri wake ambao Mungu amewanyima busara waliafikiri tulikwenda Ikulu kunywa juisi na chai. Tunamwambia Wasira, hatukwenda Ikulu kunywa chai wala juisi, na wala hatutarudi Ikulu kunywa togwa ama kunywa maji. Tunataka katiba, wala hatuiombi katiba. Kwa ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, tarehe 10 mwezi wa 10 tunatangaza maandamano nchi nzima. Utaratibu mbalimbali utawekwa kuhakikisha Watanzania wote wanashiriki. Ndugu zangu mlio mahali hapa, tarehe hiyo tutakutana katika uwanja ambao mtatangaziwa. Tunahitaji maandamano, na tumemwambia Mheshimiwa Kamanda Mkuu wa Polisi IGP Mwema jana, hatutaomba ruhusa, tutatoa taarifa polisi. Naomba kurudia watu wa Dar es Salaam, tuache tabia ya kuwa waoga. Polisi waelewe kwamba maandamano ni haki ya msingi ya raia wetu. Tunaomba viongozi wetu wa dini, tumieni kila fursa kulisaidia taifa letu. Tumieni misikiti na makanisa, hubirini namna ya kuipata katiba mpya, washirikisheni Watanzania wote bila kuwabagua. Hata wale wenzetu wa Tanzania walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanaamini katika katiba ya kutujenga kama taifa ya pamoja, washiriki na sisi, tunawakaribisha kwenye maandamano. Ndugu zangu wa Tanzania, vyama vyetu vitaendelea kushirikiana kwenye hili. Vyama vyetu vitaendelea kuratibu zoezi zima la katiba, tukitambua kwamba katiba ndiyo maisha yetu, tukitambua kwamba maisha yetu ni katiba. Kama alivyosema viongozi mbalimbali walitangulia, zoezi hili linastahili kuwa shirikishi, zoezi la kutunganisha wote ili wote tuweze kwenda kwa pamoja. Ndugu zangu wa Tanzania wa Dar es Salaam, nawashukuru sana. Naomba wote kama tunakubaliana kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 iwe ni siku maalum ya kitaifa, siku ambayo leo tunaitangaza kuwa siku ya civil disobedience. Labda nifafanue maana ya civil disobedience. Maana ya civil disobedience ni mazingira ambayo Watanzania tunaamua kuchukua hatua za kijamii mkononi, ikiwemo maandamano na mikutano, kupinga udhalimu, kupinga udhalilishaji. Tunaiomba siku hiyo tuideclare kama siku hiyo kwa ajili ya kuiita katiba mpya. Wangapi wanakubaliana na rai hiyo? Tutaendelea kujiandaa kwa ajili ya maandamano, sio Dar es Salaam peke yake, ni pamoja na Moshi, Tanga, Arusha, Dar es Salaam hii, Kigoma, Mwanza, Mbeya, Ruvuma, Iringa, Morogoro, Singida, Dodoma, Ukerewe, Kagera. Tunaomba Watanzania wote wajiandae. Siku ya Jumatano wiki hii tunakwenda visiwani Zanzibar. Tutakuwa na mkutano mkuu na viongozi wenzetu kule Zanzibar, kwenda kuzungumza na wenzetu wa Zanzibar kwamba tunataka tuelewane katika mchakato huu wa katiba, na hatuipendi Zanzibar idharauliwe katika mchakato wa katiba. Zanzibar ni nchi, wana haki zao kama nchi, ni lazima vile vile wasikilizwe kama nchi. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, wako wengine walituambia kwa nini tusiongee na Kikwete. Kikwete anayajua yote haya, tulimshirikisha nyuma, tukakutana naye kwenye vikao vya faragha, tukakubaliana mambo ya msingi. Mambo yale hayakutekelezwa, serikali yake ikaendelea kubeba ubabe. Na washukuru sana, naomba tukunje ngumi tuweze kuagana katika mkutano huu. Dar es Salaam, naomba wote ngumi tusimame sasa, tunaagana tunavyoondoka mahali hapa. Naomba wote tukunje ngumi tafadhali. Dar es Salaam, naomba wote tusimame tukunje ngumi.
Na viongozi wangu jukwaa kuu, kwa sababu tunafunga mkutano, nanyi vile vile naomba msimame tuage wananchi wa kukunja ngumi, alafu nitatoa salamu za vyama vyote kwa niaba ya wote. Nianze na chama cha NCCR Mageuzi, nikisema NCCR naomba wote mnyoshe mikono juu mseme Mageuzi. NCCR! NCCR! Asanteni sana. Niende salamu za chama cha wananchi CUF. Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyejua haki. Asanteni. Salamu ya Chadema. People! People! Asanteni sana. Salamu ya mwisho ya moto moto. Moto moto moto! Moto moto moto! Na mwisho kabisa salamu ya Mheshimiwa Askofu Kakobe. Katiba mpya! Katiba mpya! Na washukuruni sana ndugu zangu wa Dar es Salaam. Habari ndio hiyo, nawatakia jioni njema. Nafunga mkutano rasmi. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana Kamanda Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, mbunge wa Hai, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Moto moto moto! Tulikubaliana, naomba tufanye matangazo mawili. Tunapoondoka, viongozi wakuu wataondoka pamoja na magari yao, tunaomba wasogee. Wakati huo tulikubaliana tunaanza na Mungu, tunaendelea na Mungu na tunamaliza na Mungu. Tunaomba sasa msemaji wa Shura ya Maimamu Sheikh Rajabu Kitimba aweze kutusomea dua ya mwisho ya kufunga mkutano, na Askofu Kakobe tutamwomba ajiandae kutuhitimishia kwa madhehebu ya Kikristo. Sheikh, karibu sana. Okay.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyada ma'suma wa la tad'a fina fi jami' ummati Muhammad shaqiyya wala mahruma. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Mungu mwema, liangalie taifa la Tanzania. Hatujapata hata na wakati mmoja wananchi wa Tanzania tumetengeneza katiba yetu wenyewe. Bwana mwema, ingilia kati jambo hili. Mipango yote ya shetani ikitoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi ishindwe katika jina la Yesu. Bwana, tawala katika neno hili, lifanye taifa kuwa taifa la watu huru kweli kweli. Katika jina la Yesu tuseme wote amen.
Asante sana. Sasa naomba nimlete kwenu katibu wa kamati ya ufundi Mheshimiwa John Mrema aweze kuhitimisha mwisho kabisa, na magari ya viongozi yasogee ili msafara uanze kwenda. Karibu.
Nawashukuru sana. Naomba sasa tukajiandae kwa ajili ya tarehe 10 iliyotangazwa, na sisi kama kamati ya ufundi tutawashirikisha wananchi wote katika kujiandaa kuhakikisha kwamba siku hiyo tunaandamana kwa ajili ya kudai katiba yetu, katiba ya Watanzania. Asanteni sana. Nani kachukua vitu hapa? Kulikuwa na kadude fulani Hapa
Hapa nimeona waandishi wa habari wamekuja wakachukua.
waandishi gani?
Walikuja hapa wengi walikuja.
Kuna waandishi wetu wamechukua.
Nimeona kuna watu wamekuja hapa wakachukua chukua wakaondoka.